Tumekuwa tukimwona Babu wa Kitaa ambaye ni mtangazaji wa Clouds TV, Clouds FM, akiwa anapambania sana masuala ya kansa. Na hii ni kutokana na yeye pia kuwa miongoni mwa wahanga ambaye aliwahi kuumwa na baadaye akapambana nayo mpaka kupona. Sasa Babu wa Kitaa siku ya leo kupitia foundation yake ya Babu Cancer Foundation ambayo amekuwa akitumia kutoa elimu kwa watu mbalimbali na haswa watu maarufu. Sasa leo ameamua kubadili upepo kidogo na kwenda kwa watoto zaidi, ambapo ameamua kutoa elimu katika mashule kwa walimu na hata wanafunzi, lengo ikiwa ni kuwasaidia kuweza kufahamu juu ya saratani. Ayo TV imepata nafasi ya kushiriki kwenye moja ya tukio ambalo Babu alikuwa akitoa elimu kwa wanafunzi pamoja na walimu.
Babu wa Kitaa ndio majina ambayo wengi wananifahamu nayo kwa sababu ya kazi zangu mbalimbali ambazo nimekuwa nikizifanya, kuanzia utangazaji wa kituo cha televisheni cha Clouds, lakini pia kazi za sanaa ya mziki. Hapo nyuma nilikuwa nafanya mziki unaitwa mziki wa hip hop. Lakini baadaye nikaangukia kwenye tasnia ya utangazaji na sasa niko pale Clouds TV. Kubwa zaidi hivi sasa nimekuwa sasa ni wananiita daktari wa kitaa, kwa maana ya kwamba wengi wananifahamu mimi kama shujaa wa saratani, maana yake cancer survivor. Sasa kuanzia hapo ndio likatokea jina la dokta wa saratani kitaa. Kizazi hichi chenye afya njema ndio kizazi cha leo ambacho kina graduate kutoka kwenye pre-unit kwenda kwenye grade 1 mwakani inshallah. Sasa hawa ndio viongozi wetu wa baadaye, ndio watakaoongoza nchi hii. Sasa tunapataje viongozi wa nchi hii ambao baadaye afya zao zitakuwa zimeyumba? Ndio maana tukasema sasa lazima tutumie platform hii kuhabarisha umma, lakini kuwahabarisha wazazi pamoja na wanafunzi kuwa na uelewa kidogo juu ya ugonjwa huu wa saratani, kwa sababu sasa hivi idadi ya ugonjwa au idadi ya wagonjwa wa saratani imezidi kuwa wengi, na kama ambavyo tunafahamu ugonjwa huu sio peke yake tu wa watu wazima au watu wa rika fulani. Ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mtu yoyote yule, wazazi, watu wazima, vijana, wazee, mpaka watoto. Na hata ukiangalia aina fulani ya saratani ambayo imekuwa ikiwasumbua sana watoto ni saratani ya damu, lakini pia saratani ya tezi, lymphoma. Sasa utaweza kuona kwamba ni vyema zaidi watu wote kuwa aware na kutengeneza taifa lenye afya njema. Sasa tutafanya hivi, nitaweka mpangilio watu kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ataumwa kwenye namna yoyote ile. As we grow, tunapokuwa kwenye uzee huko, unaweza kukutana na maradhi mbalimbali, especially magonjwa yasiyoambukiza. Tunakuwaje na utayari? Utayari uko hivi. Cha kwanza kabisa tunapaswa kuwa aware kwamba magonjwa haya unaweza ukayaepuka ukiwa una utaratibu bora, mfumo mzuri wa kuishi. Kwa maana hapa nazungumza kuwa una utaratibu wa kufanya mazoezi, lakini pia kuangalia unakula nini. Chochote ambacho unakiingiza kwenye mwili wako hivi sasa kitakuja kuleta matokeo mbeleni, au sasa au baadaye. Lakini matokeo hayo sasa unaweza kujiandaa nayo vipi? Ndio hapo ambapo tunazungumzia swala zima la mazoezi, swala zima la mfumo wa chakula. Lakini tunasisitiza zaidi ili tupate survivor, tuweze kupata survivor wengi zaidi mtaani ambao pengine wamevuka kwenye upande wa saratani au hawajakutana na saratani bado. Lazima watu wao na utaratibu wa kufanya checkups. Checkups ni muhimu sana. Wazazi wengi mliokuja hapa leo hii mmepaki magari kule nje, na kwenye umiliki huo wa magari kuna utaratibu huwa mnaufanyaga. Kila baada ya kilomita kadhaa gari ikiwa imetembea, mnapeleka gari garage kwenye kufanya service. Tena muda mwingine unaweza ukawa unagombana kabisa na dereva wako. Bana, gari imeshafika kilomita zake za kwenda kufanya service, hujapeleka mpaka leo. Kwa nini? Lakini nia na madhumuni ni kwamba gari iwe imetengamaa, isiwe na ubovu, iweze kufanya kazi vizuri, ndio maana unaipeleka service. Sasa je, sisi binafsi tunaipeleka miili yetu kwenye hiyo service ambayo mnaipelekaga magari yenu? Lazima tuangalie kwenye engo hiyo. Sasa utaratibu ni huu. Wewe kama mzazi unaweza ukajiwekea kwa mwaka labda unasema mimi na familia yangu, mimi pamoja na mke wangu na watoto wangu, tutakuwa tunakwenda kila baada ya miezi 6 kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kufanya cancer screening. Tena kwa bahati nzuri hospitali kama Ocean Road pale, ukiwa unakwenda kufanya uchunguzi wa saratani katika hatua za awali inakuwa ni bure kabisa, hakuna pesa yoyote inayohitajika kwenye uchunguzi huo. Sasa ni lazima tujiwekee utaratibu kama ambavyo tunawafuatilia watoto wetu kwenye masomo, basi tuwe tunawafuatilia pia kwenye swala zima la kuchunguza afya zao. Nilikumbusha hapo nyuma kidogo kwamba saratani ambazo pia zinaweza zikawapata watoto ni pamoja na saratani ya damu Pamoja na lymphoma, saratani ya tezi. Sasa kwa kuwa nimekuja na mtaalamu ambaye ni daktari bingwa wa saratani, yeye atakuja kwa ajili ya kutoa elimu. Mimi hapa nilisimama kwa ajili ya kutoa testimonial kama shujaa ambaye nilipitia changamoto kidogo ya saratani, lakini nilifanikiwa kuvuka eneo hilo, na ni vitu vichache tu ambavyo viliweza kunibeba. Cha kwanza nilimwamini Mwenyezi Mungu, lakini cha pili nikamwamini daktari ambaye kikawaida Mwenyezi Mungu ndiye anayeponya, lakini daktari anatibu. Sasa utaona hii collab au hii combination ya watu wawili ni muhimu sana. Ni lazima kwanza uamini katika matibabu. Ukiamini katika matibabu, ina maana utaanza kufanya hata treatment yako itakwenda vizuri wakati unapata matibabu, lakini pia hata recovery yako itakuwa inakwenda vizuri zaidi kwa sababu unakuwa umeukubali ugonjwa. Tunapata changamoto ya watu kukata tamaa sana kwenye area hiyo ya ugonjwa wa saratani. Wengi wakishaambiwa saratani, basi mtu anajua picha inayokuja kwenye akili yake ni kifo. Na tuna tabia ya kuanza kurelate matukio. Unakuta mtu kwenye familia yake alishawahi kumpoteza baba mdogo, alishawahi kumpoteza bibi, shangazi, basi anaamini kwamba na yeye pia atapotea. Sasa tunaomba tuwaambie kitu kimoja tu, ni kwamba kila mmoja ana nafasi ya kupambania wakati wake ambao amepewa na Mwenyezi Mungu kuishi hapa duniani. Tunafahamu kwamba wote tutafika time tutaondoka, lakini wakati huu ambao Mungu ametupa nafasi hii na zawadi ya kukaa hapa, basi napaswa tupambanie. Sisi kauli mbiu yetu tunasema marufuku kukata tamaa. Kwa hiyo naomba wazazi ambao mtaondoka hivi leo katika haya mahafali ya watoto wenu, muondoke mkijua kwamba ikitokea siku yoyote ile umefanyiwa uchunguzi ukagundulika kuwa na saratani, cha kwanza lazima ujue saratani inatibika. Hilo toa shaka. Na ndio maana watu kama sisi tuko hapa kuwathibitishia nyie. Hii ni assurance inayowagea kwamba saratani inatibika. Ndio maana pia mimi nimepona, na sio mimi tu, wako watu wengi wamepona, wako huko mtaani. Kwa hiyo tuwe na utaratibu wako tunachunguza afya zetu. Baada ya kumaliza matibabu nilisema sasa nitafanyaje kuisaidia jamii yetu, na ndipo ambako tulipata platform ya kufungua taasisi yetu inaitwa Babu Cancer Foundation. Lengo ni kuokoa kizazi chetu, kuokoa jamii kwa kupata uelewa wa saratani. Tunafanya hizi shughuli za kutoa elimu ya saratani kwenye mashule kama hivi ambavyo nimealikwa hapa, lakini tunatembelea kwenye majumba, lakini pia tunatembelea baadhi ya makampuni ambao wanatu invite kwa ajili ya kwenda kutoa elimu. Kwa hiyo hata nyinyi wazazi mliokuwa hapa msisite kutualika maeneo yenu ambao mnatamani sana tuwafikishie elimu hii. Na nyie mkitoka hapa mnaenda kuwa mabalozi wazuri kwenye familia zenu, ndugu zenu huko nyumbani, mkawaambie anapojulikana mtu amegundulika na saratani asikate tamaa na asiamini kifo, aamini kwamba anaweza akapambana na akarudi mtaani akaendelea na maisha yake. Cha msingi ni kuzingatia tu mazoezi, kwa sababu ndio eneo kubwa zaidi litakalokusaidia kuepuka magonjwa mengi yasiyoambukiza, sukari na mengine mengine.